Ilikuwa ni saa 4:20. Tumekaa darasani, ghafla ikagongwa kengele kwamba kuna dharura nje. Kutoka tukakuta mabweni yanaungua. Bweni hili hapa hivi lilikuwa linaungua. Tumefika pale tukakosa cha kufanya. Moto ulikuwa unawaka hadi mlangoni. Kwa hiyo tukawa tumebaki kushangaa pale, lakini zimamoto hawakuchelewa, wamekuja wakazima ule moto, lakini tayari moto ulikuwa umeshaathiri pakubwa. Vitanda vimeungua, magodoro, matranka yetu, mabegi. Kwa kifupi tumepoteza vitu vingi. Tulikuwa tunaomba serikali tusaidie, maana sasa hivi hatuna hata pa kulala. Vitu vyetu vimepotea. Yaani tunaomba serikali tusaidie sana. Kwa kweli ni majonzi makubwa sana. Ingawa hakuna mtu aliyejeruhiwa na moto ule. Bweni ilikuwa na wanafunzi 45. Kuna mmoja amehamia jana, kwa hiyo tulikuwa 46.
Ni mwanafunzi wa kidato cha sita HGK. Ilikuwa ni muda wa saa 5:20 tunatoka mapumziko tukawa tunaingia darasani. Sasa sisi darasa letu liko linapakana na hili domu lililoungua. Tulikuwa darasani. Baada ya kuingia darasani tunashangaa tu moto unatokea, kitendo ambacho hata tumeshindwa kujua sababu ni ipi. Kwa hiyo kutokana na hilo vitu vingi vimepotea, wenzetu wamepoteza vifaa vyao, kwa sababu mimi nalala domu tofauti na hili, lakini kusema ukweli kwa wale ambao wamekumbwa na hilo janga, hakuna aliyejeruhiwa, lakini tunashukuru Mungu. Vifaa vyao vimeweza kuteketea. Hivyo kama serikali ina uwezo basi tunaomba msaada kwa hilo.
Na mimi kama kiongozi wa serikali wa wilaya tumesikitika kwa tukio hili lililotokea kwa sababu ya hasara ambayo wanafunzi wetu wamepata. Pamoja na juhudi ambazo tunazifanya, jambo la kwanza kabisa tunaomba utulivu kwa wale ambao wamepata hasara, kwa maana tumeangalia, tumeona vyandarua vimeungua, magodoro yameungua, matranka yale yameungua yakiwa na vitabu ndani. Kwa hiyo tunaomba utulivu kwa muda huu mchache. Jambo la kwanza tutakalofanya, tutaendesha zoezi la uchunguzi kujua ni kitu gani hasa kimesababisha moto kwenye ile bweni. Kwa hiyo kama wenzangu walivyosema, tunaomba sana ushirikiano wenu kujua hasa ni kitu gani kimesababisha ule moto kwenye lile bweni. Kwa hiyo kama kuna mtu unamfahamu ameshiriki kuleta ile hasara pale, basi tutashukuru kupata hiyo taarifa. Taarifa inaweza kufikishwa kwa mwalimu, inaweza kufikishwa kwa hata mtumishi wa kawaida wa hapa shuleni. Na jeshi la zimamoto na uokozi tunawapa mpaka kesho muwe mmeshamaliza uchunguzi ili tuendelee na hatua nyingine za kukarabati lile bweni. Hatua ya kwanza tutakayofanya ni hiyo. Hatua ya pili, tutatathmini hasara ambayo imepatikana na wale ambao walikuwa na mali zao zimeungua mle ndani, magodoro. Kwa hiyo tathmini itafanyika, tunaomba tupate taarifa ya kina ni kitu gani hasa kilichoungua.